Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Tanzania inatakiwa kuwa na mikakati imara ya utafiti na ubunifu ili kuondokana na utegemezi wa kiteknolojia na maarifa mapya katika mataifa mengine, jambo linaloathiri kasi ya maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa katika baadhi ya mataifa barani Afrika. Akizungumza kwa niaba ya Rais wa Zanzibar katika mkutano wa tatu wa kitaaluma juu ya biashara na uchumi, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Lela Mohamed Musa, amesema takwimu za kimataifa zinaonyesha nchi zinazoendelea zinaongozwa kutumia asilimia kubwa ya pato la taifa kwa shughuli za kiutafiti.
Wacha wewe.
Katika pande zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziweke mkazo wa kutumia matokeo ya tafiti kutoka kwa wataalamu na vyuo vyetu kama hiki CBE ili kuondokana na changamoto iliyopo ya baadhi ya wakati kufanya na kutekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa njia za kubahatisha.
Ni fursa muhimu na adhimu ya kwetu sisi kuweza kujifunza na kupokea mapendekezo yatakayotoka kwenye tafiti mbalimbali ambazo zitawasilishwa leo ili zitusaidie katika kuboresha maandiko na yale mapitio ya sera ambazo serikali inazifanyia kazi hivi sasa.
Chuo kimeendelea kuendesha mafunzo na kufanya tafiti mbalimbali, na tafiti hizi zimesaidia sana hasa wafanyabiashara wadogo kuweza kutambuliwa, kukuza mitaji yao pamoja na kuchangia pato la taifa.
Najua kwenye kongamano la kitaaluma mawazo mengi yatapatikana, tena wakati mwingine mawazo kinzani, lakini yenye lengo la kujenga na kukuza.
Na wasihi Watanzania wenzangu mnaonisikiliza, amka leo, tafuta tatizo na ulitatue. Ukilitatua kidijitali, ukabadilisha kuwa biashara, maisha yako yatabadilika kabisa.
Tanzania ni nchi ambayo ina resources nyingi na ina maeneo mengi ambayo kama itatumika sawasawa tunaweza tukabadilisha kabisa hali ya uchumi kutoka katika hali duni tulionayo.